Habari za muda huu mtazamaji wa Global TV, kwa majina naitwa Zaliam Adam Tabwenja, natokea kwenye kipindi cha Mapito, lakini leo interview yetu imekuwa tofauti. Leo tunaye mtumishi Sam. Kwa mara nyingine hii nilishawahi kufanya naye interview kwenye kipindi studio na alitabiri vitu vingi mno. Sasa leo kwa mara nyingine tunaongea tena na mtumishi Sam. Tumuulize kwanza kabla maswali mengine hayajafika au hatujaelekea kwamba utabiri wako ambao uliutabiri kwa mwaka 2025 umekamilika?
Ndio. Utabiri tulitabiri 8 na vyote vimetimia. Na hisi kumbukumbu ipo katika page yenu.
Labda utukumbushe vile ulivyovitabiri.
Tulitabiri magonjwa ya kulipuka, tulitabiri moto ule, tulitabiri ni vingi mpaka wengine nimesahau. Lakini zote na vyote vimetimia. Sijaona ambayo haijatimia hata moja.
Vyote ambavyo umetabiri.
Ndio.
Lipi kubwa ambalo umetabiri na una uhakika limetimia?
Karibia yote niseme, sababu yote watu wote wameyaona. Mfano na hii sakata ambayo inaenda kwa mara ya mwisho uliulizia kuhusiana na serikali kama unakumbuka, na naona imetimia na bado inaendelea. Ndio.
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 Kwa maana utabiri wako umekwama, umefika mwisho. Au una vitu vipya ambavyo tayari umeshaanza kuonyeshwa na utaendelea kutabiri au ndipo ulipoishia hapo?
Zote. Ni utabiri upo mwingi. Kwa tukipata wakati tutaelezea.
Japo mmoja mpya.
Utabiri mpya ambao unakuja ni, unajua, kabla sijatoa utabiri, kwa sababu utabiri unaongelea kuhusiana na taifa letu na nchi yetu ilivyo na wakati tuliopo. Mfano wake ni mdogo, ni kama baba na mama wanapopambana katika kutafuta maisha, wanaanzia chini, na wanapofaulu maisha, mmoja anapotoweka, labda baba akitoweka katika maisha, akatoweka, mama akabaki na watoto, huwa mashemeji wanaibuka kwa kusema labda mama kamuoa mume wake abaki na mali, au mawifi wanaibuka, na wengine kuwateka watoto ili wamchukie nani?
Au mawifi.
Mama, ili waweze kumiliki kile kidogo ambacho mzazi amekufanyaje, baba amekiacha. Kwa huwa wengi hawaangalii ni wapi safari walioianza wale watu na wajui ni kwa nini. Kwa utabiri uliopo ni kwamba taifa letu tunapoelekea tutakuwa na yale majonzi ambayo nilisema awali kwamba tutafarijiwa kwa maneno, lakini hatutofarijiwa kwa kupoa katika kile jambo. Na hisi niliongea mara mbili na ukauliza mara tatu. Nikauliza ilikuwa ni utabiri wa tatu kama sikosei, baada ya kusema tutampoteza mtumishi katika, yani tutapatwa na shida upande wa watumishi kama unakumbuka. Kwa hiyo niliongea kwamba ila katika taifa letu kuna amani itapotea kabisa baina ya serikali na wananchi. Kwa ni kitu ambacho tulikiongelea na kinakuja. Kwa kitu ambacho nilikuwa nakiomba ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu ili amani iwepo ndani ya nchi yetu, amani itawale ndani ya nchi yetu, kwa sababu sisi watumishi tumeteuliwa kwa ajili ya kufanya ibada ili amani iwepo. Hatujateuliwa kwa ajili ya kuwatia watu hofu. Tumeteuliwa kuwaweka watu katika imani ya kiroho, waamini katika mazito. Mungu anaweza. Ndio.
Sawa, umesema kwamba ulikuwa umetabiri kuhusu amani na hutamani kuona hiyo amani ikipotea.
Ndio. Ndio.
Labda kwa upande wenu na umoja wenu wa watumishi, mnajaribu kuliombea taifa ili hiyo amani ambayo tunayo isiweze kupotea, iendelee kudumu?
Ndio. Unajua shida ni moja. Watumishi sisi katika Mwanzo Biblia inasema kwamba nyakati itafika manabii watakuwa wengi, wa kweli na waongo, na vitu vitakuwepo vingi, si ndio? Nyakati ya sasa ni wachache sana watumishi wa Mungu ambao wanaweka umoja kwa ajili ya taifa.
Kila mmoja anaangalia nafasi yake. Kwa sasa wengi hawaangalii kwamba watu ambao tumepewa nafasi ya kuwasimamia hawana ile roho ya kuweza kujipigania. Kwa tunapaswa kuwapigania. Ni wachache. Mimi kuna watumishi kama watano ambao niliongea nao, ambao mara kwa mara huwa tunaungana katika ibada kwa ajili ya kuiombea taifa. Na kuna watumishi wengine ambao akishajua kwamba ana nafasi fulani, anaona walioko chini wote hawezi kushirikiana naye.
Hawezi kushirikiana nao.
Wakati kwenye neno la Mungu hamna mkubwa wala mdogo. Neno la Mungu wote ni wadogo. Kwa kipawa ambacho Mungu amempa kila mmoja, si unajua neno la Mungu sio kama elimu kwamba mtu atakuwa na diploma, mtu atakuwa na masters, haipo. Neno la Mungu wote mnakuwa sawa kama Mungu ametoa karama. Kwa kuna watumishi wengine ambao wao wanakuwa ni wao kama wao, hawaangalii kwamba hapa niungane na fulani tuweze kuiombea taifa. Kwa hiyo inakuta hatua tuna watu ambao wako katika imani zaidi, tunakuwa nao kwa ajili ya ibada. Tuombe Mwenyezi Mungu atusamehe. Mfano kama mwaka jana nilivyoongelea vifo, kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaamini katika roho na katika imani, akapanda mtandaoni akasema mtumishi Sam anadanganya, kwamba
Ambaye ni mtumishi mkubwa huyo unayosema.
ni mtumishi Sam anadanganya. Clip yake iko mtandaoni. Ametabiri baada ya vifo. Nashukuru Mungu watu ndo walimjibu kwamba labda ulilala hujaona utabiri wake. Kama ni mtumishi wa Mungu ambaye anajua kabisa, angenifata akaniambia tunafanyaje kwa ajili ya kuiombea wenzetu. Yeye anapanda mtandaoni kucrash. Kwa watumishi wa Mungu kwa sasa watu wanaangalia
Majina.
majina
Wakishakuwa wakubwa wanaowadharau nyinyi ambao ndo mnaanza anza.
basi, lakini katika neno la Mungu hamna mkubwa. Na ndio maana kuna huwa napenda kusema kwamba uheshimu anayekuheshimu, mthamini anayekuthamini. Mtu yoyote yule anayekupigia magoti na akakupa muda wake ili wewe umuombee, unapaswa kumheshimu kuliko kitu chochote, kwa sababu kakupa heshima. Kwa hii heshima watumishi wa sasa imewekwa pembeni. Yeye akishapata alichokuwa anakihitaji, yule anakuwa hana thamani tena. Ndio maana kuna watumishi wengine wameweka kwamba kumuona mpaka kuwepo na gharama,
Huko ndo nilikuwa nataka twende huko kwenye kumuona mtumishi.
kwamba mpaka kuwepo gharama. Ile ni kosa. Kwa sababu gani? Unakuta mama wiki mbili zilizopita, kuna mama alikuwa anateseka sana, hata nauli ya kumleta ofisini kwangu alikopa. Alifanyaje? Alikopa. Alafu alibeba balance akasema, tumeshazoea ukienda kuonana na mtumishi wa Mungu kuna kiwango cha kumpa. Nikiangalia matatizo alionayo na mikopo aliyoingia, ameingia kwenye mikopo kwa ajili ya kutoa sadaka kwa watumishi. Ameingia kwenye mikopo kwa ajili ya michango ya kanisa. Ameingia kwenye mikopo kwa ajili ya kusaidia kanisa, umeme, hitaji ya mtumishi, ya kila kitu, na bado mambo yake hayajasimama. Alafu bado anapambana apate kiasi cha pesa aenda akakutana na mtumishi wa Mungu. Kwa unakuta inauma. Kwa watu hawaangalii hitaji ya watu, wanaangalia maslahi yao. Ndio maana watumishi wa Mungu wengine wanaacha utumishi wanaenda katika usiasa. Sikatai kwamba Samuel alikuwa ni mwanasiasa, lakini ukisimama na Mungu, simama na Mungu. Yesu alisema kwamba Wakaisari wache Wakaisari na ya Mungu yabaki kuwa ya Mungu. Kwa sasa hivi ya Mungu na Kaisari tunaziunganisha kwa pamoja. Kwa yote tunajimilikisha sisi kwa kuwa tumeshapewa wadhifa ya utumishi. Kuna siku nilikuwa nasafiri naenda Dodoma, nikasimamishwa na gari na traffic. Nilivyoshuka tu akaniambia, mtumishi wa Mungu, nyinyi ndio mnaiombea taifa. Jitahidi kuwa na mwendo mzuri na jitahidi kuwa makini barabarani. Ina maana akaniruhusu na nikaondoka. Ina maana Ameipa wadhifa wa dini na cheo nilicho nacho. Kwa na mimi pia nilimuombea kwa sababu kaniheshimisha na mimi niamfanyaje? Nampa heshima alionipa.
Ndio.
Kwa tunapokuwa na desturi kwamba kuniona mpaka kuwepo na gharama, pia tunakuwa tunamkosea Mwenyezi Mungu pia kwa wakati huo.
Na tena hapa uliposema kwamba makanisani kuna gharama za kumuona mtumishi wa Mungu, na kuna hizi mnauza siku hizi keki, vitambaa, mafuta upako, sijui kukanyaga nini, vitu vingi vingi sana kanisani. Na haya makapu haya yanakuwa 7 mpaka 8 kanisani.
Upande wangu siwezi kuongelea kwa sababu mimi sifanyi, kwa sababu dhehebu letu hairuhusu kwanza. Mimi ni Legion Maria, jamii ya Roman Catholic. Hatuna kuuza keki, hatuuzi nini. Tuna yani hivyo vitu hatuvifanyi na
Hamna mafuta upako
hatuna. Sisi tulicho nacho ni maji baraka.
wala sadaka ya kujimaliza.
Sisi ni fungu la kumi ambao mtu anajisikia kutoa kwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kikubwa sisi ambacho tunacho ambacho mtu anaweza kasema ni maji ya baraka. Na inagawiwa tu kwa mtu yote. Hata wewe ukitoka sasa hivi ukienda katika kanisa letu utagawiwa tu free.
Hayauzwi.
Haiuzwi.
Hizi pesa wakiuzaga waga wanapeleka hapa, labda pengine ushawahi kuwauliza watumishi wenzio, zinakuwa zinasaidia nini kanisani au zinakuwa za mtumishi? Na mtaji labda wa hivi vitu, keki, sijui mafuta, unakuwaga ni wa nani mtaji? Nani anautoa huu mtaji?
Kumbuka kwamba mtumishi anaweza akakwambia utapokea gari kwa imani, alafu baada ya muda inatangazwa tangazo la kumchangia mtumishi apate usafiri. Kwamba Sam, mimi mtumishi wa Mungu, umekuja kwangu na kwambia kwa neema nachoona mbele yako naenda kupokea gari. Pokea gari, na utasema napokea kwa damu ya Yesu. Wakati hata kwenye akaunti yako hamna kitu chochote, na hata pesa pia unadaiwa, na alafu nakwambia pokea nini?
Gari,
Alafu mimi naye kwambia pokea gari, naenda kutangaza nichangiwe nipate, mtumishi apate usafiri.
usafiri,
Kwa unakuta pesa zinatoka, umeelewa? Lakini huwezi kujua matumizi ya mtu anayotumia. Kama kuna mtu anachukua kwa hifadhi, huwezi jua. Lakini siku hizi naona watumishi wengi maisha yao yanakuwa mazuri zaidi kuliko, wamekuwa matajiri kuliko waumini, na waumini ndio chanzo cha wao kufika pale walipo.
matajiri, waumini kupata kipato.
Kwa inakuwa wengi wamefanya kama maslahi kwao. Ndio maana ikifika hatua mtu anakuambia kumuona ni gharama, ujue ameweka kama maslahi.
Na kwenye vitabu vya dini haipo hiyo.
Haipo. Sababu wewe ni mchungaji. Ndio maana mchungaji anapaswa kulinda kondoo wake katika hifadhi yake. Kondoo anapaswa kula kabla mchungaji kula. Umenielewa? Ambaye mwenye mifugo aliyemkabidhi mchungaji ndiye anapaswa kujua mchungaji wake atakula vipi. Sio kondoo ndiye atambue wewe mchungaji utakula vipi. Inakuwa ni kazi ujue. Kwa katika ulimwengu wa kileo, kondoo ndo anaangalia mchungaji atakulaje,
Sio mchungaji.
sio mchungaji. Kwa unakuta hadi kondoo anajichinja mwenyewe ili mchungaji aweze kula. Kujichinja ina maana anaingia kwenye mikopo, anaingia wapi ili mradi mchungaji afurahi. Asante sana, sadaka yako imepokelewa. Inapokelewa.
Napokea katika jina.
Napokea katika jina la Yesu. Je, unayepokea kitu kutoka kwake unamwacha katika hali gani?
Na pengine saa ingine anakuwa ametoa hela yake ya mwisho.
Unajua dini hizi, sisi wa Afrika tunapokea dini sana, lakini hatuelewi kwamba inakuwaje. Kwa sababu ulimwengu wa sasa mambo yamekuwa ni mengi sana. Kuna siku niliwahi kumuuliza mtumishi wa Mungu mmoja, rafiki yangu sana, kwamba kila siku watu yani nilikuwa nikienda kanisani namuona yule binti anaanguka mapepo. Akija mtumishi mwingine tena anaanguka mapepo. Nikajiuliza, anayemwombea ndiye ana imani au yeye anayeombewa ndiye ana imani? Alafu Mtu ambaye mimi namuona na nguvu ya giza ni mtu ana usafiri kapaki lakini hakemewi. Yaani mwenye nguvu ya giza hakemewi. Mwenye nafsi ya kiroho anakemewa. Umeelewa? Kwa hiyo siku hizi katika ulimwengu wa kileo wengi wanaangalia maslahi, hawaangalii imani ya kiroho. Ndio maana utabiri mwingi wa manabii imekuwa tofauti na jinsi inavyohitajika. Watu wanafanya kitu ili amridhishe mtu. Mechi iliyopita ya Simba, kuna mwana Simba alinitafuta akaniambia, mtumishi, na kunaga unatabiri vipi katika matokeo? Nikamwambia Simba itatoka 2-1, lakini sioni ubingwa aina yote. Alinitumia meseji akaniambia, baba ashatabiri kwamba tunashinda, wewe sio Mungu, haiwezi katokea. Nikakaa. Kweli goli lilipatikana 2, japo ilitoka ile moja. Kile kikapita. Aliye ni crush ndio akarudi akaniambia, naanza kukuamini. Kwa watu siku hizi tunafanya vitu kwa ajili ya kukufurahisha Zari.
Kabla tujaenda kwenye swali lingine, nimetamani turudi hapo kwenye utumishi na siasa.
Naam.
Watumishi wengi siku hizi wako kwenye siasa. Na umesema kwamba kwenye maandiko wa Mungu alisema kwamba ya Kaisari tumwachie Kaisari.
Ndio.
Na ukiwa unamtumikia Mungu ina maana wewe ni mtu mkubwa zaidi.
Ndio.
Sasa hao wanasiasa, watumishi wa Mungu ambao wameingia kwenye siasa, wewe una neno gani unatamani kuwaambia kwa kuchanganya haya mambo mawili, Mungu na siasa?
Unajua kumchanganya Mungu na siasa wengi wanakosea. Kuna wengine anaweza kasema kwamba mtumishi wa Mungu Sam anakosea, kwamba labda niko upande fulani. Hamna. Ukiwa umesimama na Mungu, simama na Mungu. Ukiwa umesimama na siasa, simama na siasa. Ndio maana wanasiasa wengine hawasimami na neno la Mungu. Wao wanasimama kama ni siasa yao, ni siasa yao. Kama laiti wanasiasa wanachangamana na dini, ina maana kungekuwepo na vurugu ambayo isingekuwa yoyote yule wa kuelewa. Mwanasiasa unapaswa kusimama katika siasa, na kama ni mtumishi wa Mungu unapaswa usimame kama mtumishi wa Mungu. Ukitaka kutetea haki ya wanaoumia na wanaopotea, simama na Mungu. Simama na nani? Na Mungu, kwa sababu Mungu amekupa kipawa cha kuhubiri kwamba wewe unapaswa kusaidia watu wagonjwa, wenye matatizo mbalimbali, wanaopotea, wanaoingia katika majaribu maovu. Alafu kwa sababu unajua siasa ni propaganda nyingi na uongo mwingi. Kwa ukiwa mtumishi wa Mungu alafu unaingia kwenye siasa, hautotofautishwa na mtu muongo. Kwa sababu mwanasiasa anaweza kaongea maneno 10 alafu moja ndo ikawa ya ukweli. Lakini aliyobaki ni ya kukuridhisha. Yaani ya kuweka tu watu wawe sawa.
Labda pengine unakuwa hivyo afu ukirudi unatubu.
Utatubu mara ngapi? Ndio, japo Biblia inasema kwamba utatubu 7 mara 70, lakini neno la Mungu sio vizuri kuchanganya na siasa. Ukisimama na Mungu, simama na Mungu. Ndio maana mimi mtu yoyote yule anayesimama na masuala ya siasa alafu anasema neno la Mungu pia, huwa sipendi kuungana naye. Hata kama yuko sahihi, siwezi kawa upande wake, kwa sababu ametoka katika nyendo ya Mwenyezi Mungu. Yaani mwanasiasa anaweza akaja kipindi anachotaka madaraka, atawapa chochote kile. Kama ni vitenge mtapata, kama ni sukari mtavipata. Akishapata tu, kumuona tu, utabidi upite kwa watu 10 ndio utafika kwake. Lakini siku ya wewe kuja kutaka kura yako, anakuja yeye mwenyewe na anagonga mwenyewe. Hawatumi wale ambao wanatakiwa wakutane na wewe. Kwa mimi mtu anayetoka katika siasa, anayesema neno la Mungu afu yuko kwenye siasa, upande wangu huwa sio sana kuungana naye.
Ndio.
Okay. Tungependa kufahamu namna ya ufunguaji na taratibu za kufungua kanisa. Siku hizi unakuta unapita kichochoroni hivi kuna chumba kanisa. Unapita labda barabarani nyumba ya makazi imegeuzwa imekuwa kanisa. Barabarani unakuta kumewekwa maturubai yamekuwa kanisa. Taratibu zikoje za ufunguaji wa kanisa?
Unajua swala la makanisa kuwa mengi ni inafatana na madhehebu kuwa mengi.
Kwa sasa hivi kuna madhehebu mengi sana.
Mengi sana. Mfano Legion Maria, hata niwe na uwezo kiasi gani siruhusiwi kufungua kanisa. Yaani hata kama natabiri kesho fulani anakufa na anakufa, siruhusiwi kuwa na kanisa langu. Mpaka uongozi wa dini iweke kigango kwamba sehemu fulani panapaswa kuwa na kanisa. Sasa makanisa yanakuwa mengi kwa sababu dini zimekuwa nyingi. Kwa wanaozileta wao wanatoa utasikia tu leo kuna kanisa hili jina ambalo kuna makanisa ambayo hata wewe kutaja jina la kushinda. Mfano mimi hata sehemu napotoka unapita, yani uwezo ukapiga hatua 20 bila kanisa, upige hatua 20 bila kanisa.
Bila kanisa.
Lakini ukiangalia hiyo Legion Maria Dar es Salaam unaikuta hii ni moja, na siongozi mimi, wanaongoza ipo katika sekta tofauti.
Moja.
Kwa serikali iliwapa watumishi wa Mungu nafasi ya kutoa vibali kwa ajili ya kuweza kusajili makanisa kwa sababu wanahitaji amani katika taifa. Lakini inakuwa pia tofauti, yani jinsi ambavyo serikali ilitarajia na mambo yanayoendelea ni tofauti. Kwa sababu kuna mtumishi mmoja namweka bracket, juzi juzi tu kahukumiwa kifungo kwa sababu ya kudhulumu watumishi. Ni miaka 5 na kitu kama hicho, ipo mtandaoni.
Ndio.
Ni kwenye miaka 5 kahukumiwa. Na ujue alipata usajili. Kwa jinsi ambavyo watu unajua mtu anapoomba msaada anaomba tofauti, ila anapopata mabawa anakuwa anataka atanuke hadi kumzidi aliyemsaidia kutoka pale. Kwa serikali haifanyi kosa kuwapa watu usajili, lakini watu ndio
Wanatumia vibaya.
wanatumia vibaya vile vibali vyao. Kwa watu hawafuati sheria ya kibali. Mtu anapoomba ruksa anakuambia mimi nasaidia watu for free. Anapopata kibali anakuwa na mapana yake, anaweka kiwango chake. Na akiangalia hii wiki sadaka imeingia tofauti, mabadiliko yanakuwepo. Siku hizi makanisa hadi yana matabaka ya watu. Wenye pesa wanakaa sehemu yao, wasio na pesa wanakaa mbele, wakaa nyuma.
Wanakaa mbele.
Kuna watu hadi wana majina kwenye kanisa. Kwa hiyo imekuwa maslahi. Kwa serikali walitoa mamlaka. Mfano kama mimi nilipokuwa naanza, inabidi tufuata nyendo kila sehemu, ikabidi kanisa letu itoe barua ya kuja serikalini ya utambuzi kwamba tunatambua kwamba Samuel yupo Dar es Salaam, yuko kigango hichi na tumemtoa kwa sababu hichi, lakini asivuke mpaka 1, 2, 3. Kwa sababu dhehebu letu hata ukitaka kwenda kufanya huduma sehemu lazima uripoti. Kama umeenda Dar es Salaam, Mwanza, inabidi ufike Mwanza uripoti kwamba leo Samuel yuko Mwanza. Lakini dhehebu zingine mtu anaenda jinsi anavyojisikia kwa sababu si ana mamlaka. Kwa kusajili kanisa, serikali ilitoa sheria zake, misingi yake ambayo ipo katika mkataba, katiba pia ambayo nchi pia imeongelea. Kusema wahusika ndio wanakuwa wanaenda tofauti.
Tofauti.
Ndio.
Okay. Tupo na mtumishi Sam.
Naam.
Sifa za mtumishi ni zipi?
Sifa za mtumishi.
Mtumishi wa Mungu anatakiwa kuwaje?
Ndio.
Anatakiwa awe na sifa gani? Anateuliwa na nani?
Utumishi kwanza ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Cha pili, mtumishi unapaswa kuwa ni mtu ambaye anajali kuhusu watu. Yaani shida ya mtu unaichukua kama Ya kwako, cha kwanza. MTUMISHI wa MUNGU haipaswi kuwa muongo muongo, cha pili. Yaani inatakiwa uwe mtu
Aliyenyooka.
aliyenyooka. MTUMISHI wa MUNGU, ili uonekane MTUMISHI wa MUNGU, uwe ni mtu ambaye unafanya kitu kiroho. Najua kuna mtu anaweza akafanya kitu anasema, da, hivi kweli huyu MTUMISHI wa MUNGU ama? Umeelewa? Kwa utumishi wa MUNGU, ili uwe MTUMISHI wa MUNGU, kuna watu wanahisi kwamba ni elimu. Lakini mfano mdogo, kuna mzee niko naye, tuko naye tunasali naye, anasoma Kiebrania, lakini elimu yake anasema ni ya darasa la 4. Anaisoma Kiebrania vizuri tu akiwa anasali. Anasoma misa zote mpaka anamaliza Kiebrania na anamaliza, na hajawahi kusoma popote. Ukimpa kawaida Kiebrania asome hawezi. Ukimpa Biblia au ukimpa misa anasoma vizuri. Kwa utumishi wa MUNGU ni karama kutoka kwa Mwenyezi MUNGU.
Sio kama kuna sehemu unaenda unasoma, unaambiwa ukiwa kanisani utasema hivi, utasema hivi, utasema hivi, sio?
Ndio maana nikasema kwamba madhehebu yamekuja mengi ambao watu wanaenda hadi chuo kwa ajili ya kusomea utumishi wa MUNGU. Umeelewa?
Ndiyo.
Wakati katika imani ya kiroho utumishi ni karama ambayo inamwijia mtu, neema, nguvu. Unajua kuna mtu anaweza kana nguvu ya kiroho ambao kitu, mfano mimi naweza kafika tu nikajua Zari alikuwa ananiongea hivi. Umeelewa?
Ukaambiwa na Roho Mtakatifu.
Kaambiwa. Ndio maana mara sio hisi.
Au unahisi, unaambiwa unahisi.
Mimi huwa mtu akija ofisini kwangu, mara nyingi wote nahisi wanaoona interview kuna wengi wanakuja ofisini kwangu, huwa namwambia ati neno la MUNGU mwisho aliloliongea kuhusu mimi. Na ndio maana mimi mtu akija ofisini kwangu huwa sitaki anitajie mimi naitwa fulani, namtajia mimi kwamba unaitwa fulani, umetoka sehemu fulani, una shida 1 2 3. Kwa ningekuwa nasomea, kama kuna shule ambayo ina uwezo wa kusomesha mtu aweze kutambua kilicho ndani yako, wengi wangesoma.
Hapo mtumishi umesema kwamba unafahamu uliongelewa nini. Hapa kabla hujafika unahisi kiliongelewa nini juu yako?
Nahisi kuna nini kiliongelewa juu yangu kwamba
Ulioteshwa nini au nini kilikwambia kwenye moyo wako, labda tumeongea nini sisi na vijana wa mdogo wangu anayeshuti hapa?
yani eti kwamba
So umesema hivi kwamba akiwa muumini wako akiwa anakuja kukuona mtumishi.
ya umeweka mjadala wangu. Yani ukiwa umeweka mjadala wangu lazima nitakwambia, lakini nyinyi hamkuweka mjadala wangu.
Ni kweli hatukuweka. Mbona alikusema? Kweli mtumishi alikusema.
Umesikia? Mimi mjadala wangu sikusikia.
Anyways, tunaendelea
Kwa hiyo kwa sasa watu wengi wameifanya neno la MUNGU kuwa kama biashara na sehemu ya kipato.
kuwa kama biashara.
Ndio maana wengine wameanzisha chuo cha kufundisha, wengine wameanzisha hichi, wameanzisha hichi, wameanzisha hichi kwa ajili ya kufundisha. Umenielewa? Lakini neno la MUNGU huwa ni MUNGU ndiye anamshukia mtu. Ndio maana MUNGU alimshukia Daudi na akampa nguvu ya kumshinda Goliathi. Alaiti Daudi angeenda kusomea ni jinsi gani atakavyomuua Goliathi, ina maana wengi wangekuwa wanaenda kusomea ili kushinda majaribu. Kwa siku hizi naweza kaongea hivi, utasikia mwingine, nimesoma uchungaji miaka 10. Nimechonge. Upadri unasomwa kwa ajili gani? Wanasoma kwa ajili ya matakwa, kujua jinsi gani utakavyoishi na watu, ni jinsi gani utakavyokuwa, ni jinsi gani utakavyokuwa hivi. Lakini kuna neema ambayo Mwenyezi MUNGU anaingia ndani ya yule padri kuwa na nguvu ya kiroho ya kuweza, lakini hawafundishi kwamba wewe uwe na maono, kwamba uone kitu fulani. Mfano vitu vinavyotokea kesho, ingekuwepo chuo ya kufundisha kwamba kesho inabidi, kesho kitu fulani kinatokea, kwamba mafundisho, utabiri ingekuwa, lakini neno la MUNGU linaishi ndani ya mtu.
Utabiri.
Kwa sababu kuna watu wanaishi maisha ambayo hata mtumishi wa Mungu ambaye unamuita mtumishi wa Mungu haishi. Sifa zote za kuwa mtumishi anayo, lakini sio mtumishi wa Mungu. Tukiongelea muonekano tunakuwa tunakosea. Neno la Mungu linaishi ndani ya roho, imani, uwepo, nguvu iliyoko ndani yako. Lakini ukiangalia muonekano kwamba fulani yuko hivi, mara si ana rasta, si yuko hivi, muonekano inaweza kukupoteza ujue. Kuna watu wanaigiza ujue.
Sawa mtumishi, kwa utabiri ambao umebakisha mpya, hauna utabiri mpya ambao tunaweza kuupata leo? Maana umesema umemaliza katika zile tabiri zako, na moja kati ya tabiri zako hata zile kuhusiana na ndoa, nilipigiwa sana simu na mabinti ulivyokuwa ukielekeza lile somo lako la kuto kuogea nguo za ndani, akufanya nguo ya ndani dodoki wakati wa kuoga.
Utabiri ni mwingi. Ndio. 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 Ndio.
Utabiri mpya
Utabiri, yani utabiri ama kuongelea madhara ya vitu ambavyo vinatumika au vitu ambavyo vipo.
labda kama unavyo viwili vya haraka haraka tunaweza tukavimalizia.
Kitu kibaya sana ambacho huwa nakipita kwenye mtandao wa kijamii afu kinanichukiza na watu wanaendelea kutumia na inawaathiri watu ni mkojo. Kuna watu na wakuta mtandaoni wanashauri watu kwamba ukiogea mkojo unakuwa hivi, ukitumia mkojo unakuwa hivi. Wanapoteza watu. Kwa sababu mkojo inaweza binti akiokota mkojo wa mtoto wa kiume akaelekezwa jinsi ya kufanya, huyo kijana hawezi akashiriki tendo la ndoa na mwanamke aina yoyote na hawezi kupata hisia. Alafu mtu anakuambia mkojo ni mzuri, inakuwa ni mbaya. Mkojo inaweza kasababisha mwanamke asipate uzazi mpaka nakufa, kama endapo mtu atachukua mkojo wake kwa ajili ya kumfunga. Mkojo inasababisha mtu afunge kila kitu anachokifanya kisiondoke. Alafu unakuta mtandao wa kijamii mtu anafundisha kwamba ukinywa mkojo utakuwa hivi, mtu amerogwa. Mtu anayemwambia mtu hivyo yeye mwenyewe ana matatizo kibao, ameshindwa kunywa ule mkojo ili yale matatizo yamuondokee, alafu anamwambia mtu tumia mkojo. Kwa hiyo ili somo kuna siku itabidi nitapata muda tuielezee kwa upana.
Kwenye mapito
Japo kuna watu wengi wanasema sijui mkojo unasaidia hivi na hivi, lakini ina madhara.
wengine wanasema unatoa nuksi.
Mkojo haiwezi kutoa nuksi, kwa sababu ukitaka kitu ambacho kinatia nuksi ni mkojo huo. Ukihitaji kujua mkojo ni mbaya, mtu akwambie ogea alafu uende kazini, lazima utachukiwa tu. Sasa mkojo unatoaje nuksi? Kwa nitaelezea ikoje. Na kitu kingine ambacho kinatia madhara watu wanaionaga tu wanachukulia kawaida ni mjusi. Mjusi ana ishara nyingi sana. Kuna mjusi ambaye ni heri na kuna mjusi ambaye si heri. Mfano umeingia ndani, mtu kakupigia simu kwamba Zari mimi nakuja. Kama anakuja na kitu kibaya, ukimwona mjusi anachezesha mkia kwenye mlango, ujue mtu anakuja na kitu kibaya. Kwa kuna mijusi ishara, kuna mijusi mibaya na kuna mijusi mizuri ambayo inatoa ishara.
Ishara hiyo.
Mfano binti ameingia katika mahusiano leo, aidha mtu ameshamkubalia kwamba amempata mtu, alafu anaenda kulala, alafu wanapita mijusi miwili, mara pa, mara inaenda hivi, mara inaenda hivi, inarudi, inamuonyesha kwamba aliye naye, aliyemkubalia yule yuko katika mahusiano. Kwa kuna mijusi ambayo inatoa ishara na kuna mijusi
Hapo ngoja nikae vizuri kuhusu mjusi.
kuna mijusi inayotoa ishara na kuna mijusi sio itoa ishara.
Toa ishara.
Kuna mijusi unaweza kumkuta, unaamka tu asubuhi unamkuta mjusi kwenye mswaki.
Kwenye mswaki wako unamkuta mjusi.
Kwenye mswaki wako. Hawa watu wengi unakuta lazima mara nyingi sana utakuta ndoa yake itakuwa ni ya kelele sana. Kwa kuna mijusi ambayo inatoa ishara na mijusi isiyoitoa ishara. Mfano mtu umekuta mjusi amekufa kwenye nguo yako, hiyo nguo usiivae, itupe au ichome moto, kwa sababu ni roho ya umauti. Umeelewa? Mjusi ukimuua, kuna mjusi ukimuua ni vibaya na kuna mjusi ukimuua ni heri. Unaweza kumuua mjusi ajali zikakuandama mpaka kufukuzwa kazi, mara kuachwa kila wakati, mara unayekuwa naye haeleweki.
Kuna mijusi pia unaweza kukutana naye. Mfano mtoto wa kiume amedate na mwanamke, alafu akaingia nyumbani kwake, anakaa kama dakika 5, anakuta mjusi anapita, anaenda, anarudi, anaenda, anarudi. Kila wakati anakutana naye yule yule mjusi, lazima inamuonyesha ishara kwamba mwanamke alienda naye amepata ujauzito. Kwa kila
Lakini kumbuka kwamba kuna mijusi ya tofauti hapa. Kuna mjusi wa kijani, mjusi mweusi,
ndio maana inatakiwa tuje tukipata nafasi tunaelezea, kwa sababu kuna mjusi mzuri, kuna mjusi mbaya,
Na mjusi mzuri ni yupi? Wa kijani au mweusi?
kuna mjusi fulani hivi kama mweupe sio mweupe sana.
Huyu ndo mzuri.
Yani ni kama mweupe sio mweupe sana. Na kuna mjusi ambaye mtu labda ameanza kujenga alafu akapita tu, hiyo nyumba haitoisha, watakuwa wanachezea wao. Na kuna mjusi ambaye labda leo mtu kaolewa leo ameingia akamwona tu akapita, ujue huyo naye ataingia na atatoka. Yaani hawezi kumaliza hata mwezi, lazima atoke. Asipotoka itakuwa ni kelele mpaka ataondoka.
Yaani wewe umetoka kuolewa, mjusi kaingia na kutoka.
Kwa kuna mijusi yenye ishara, kwa sababu unakuta kuna mjusi, kuna nyoka ambayo unaweza kukuta nyumba imefungwa, milango yote imefungwa, lakini unaingia unakuta nyoka. Na alipoingia hamna mazingira, mtu yuko kwenye gorofa afu nyoka kaingia, afu utajiuliza katoka wapi. Kwa tukipata nafasi itabidi tuelezea ili mtu aweze kuelewa, sababu tukiongea juu juu mtu anasema mbona mimi mjusi naua sana. Unaua
Au unakutana sana na mijusi.
nakutana na mijusi lakini haelewi. Kwa kuna mijusi ambayo pia inaweza sababisha mtoto mpaka anafika form 4 bado anakojoa tu kitandani sababu ya mjusi. Kwa kuna vitu vingi ambavyo huwa nafundisha na pia, lakini katika unabii, utabiri ambao tunakuja ni kwamba taifa letu linapaswa liingie katika maombi sana.
Kabla tujamalizia hapo, umenikumbusha kuna connection yoyote ya jicho la mkono wa kushoto kucheza na kupata na kutoa ishara ya vitu vibaya, au jicho la kulia kucheza kuwa na ishara nzuri, au mkono kuwasha kwa kumaanisha kwamba utapata pesa, mguu wa kushoto madeni, mguu wa kulia safari, mguu wa kushoto mikosi.
Mkono wa kushoto kila, unajua katika dunia hii kila mtu Mungu amempa uwezo wa kutafsiri kitu kilichopo mwenyewe.
Mwenyewe.
Mfano mimi, mkono wa kushoto, mkono wa kulia ukiwasha, najua ni kipato kinaingia. Mkono wa kushoto ukiwasha, najua kwamba kinatoka au madeni au pesa inatoka.
Madeni.
Jicho la kushoto la chini likicheza, upande wangu mimi najua ni matatizo. Jicho la juu najua ni heri, au utakutana na mtu ambaye umepotezana muda mrefu, au kitu kizuri kinafanyaje kinakuja. Kwa hiyo katika tafsiri kuna watu wanatafsiri kila mmoja anavyoweza, kwa sababu kila mtu Mungu kampa karama yake. Siwezi kucrash kwamba fulani amekwambia kwa kudanganya. Amna, kila mtu Mungu kampa neema yake. Mfano mimi mguu ukiwasha kwa chini, najua kabisa hiyo ni safari. Mtu akiniambia tu hiyo ni safari. Umeelewa?
Sasa hii haichagui mguu kama ni kulia au kushoto. Okay, mdomo
Mdomo
ukicheza. Haujawahi kucheza mdomo?
hiyo sija hata kufundisha.
Pua kucheza, wewe unacheza pua pia.
Yaani mimi ambao najua maana yake ni macho, mikono, miguu na mwili kusisimka. Kwa lakini vingine vilivyobaki,
Mwili kusisimka ni nini?
labda mfano kama mtu amekuita sehemu ukasikia hali tofauti, ujue unapoenda sio pazuri. Labda umeingia kwenye nyumba, labda jioni kichwa kikasisimka, ujue kuna kitu kibaya. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo navitambua pia, lakini kusema kwamba hivi na kitu ambacho natamani sana siku tukipata nafasi tuongelee ni swala la damu ya hedhi.
Damu ya hedhi.
Ndio.
Sawa mtumishi. Kwa kumalizia.
Kwa kumalizia ni kwamba tuiombee taifa. Tuombee taifa, tuache umini, tuache udini, tubaki na Mungu. Yaani wote tuungane. Tuombe, tusimame na nani? Na Mungu, kwa sababu kinachokuja mbele hapo Ni cha moto sana kuliko viongozi walioko juu. Watu walioko juu wasitegemee kwamba raia ndo watapotea. Kinachokuja mbele ni viongozi ndo wanaenda kufa wengi. Yaani watu wasitarajie kwamba sisi raia ndio tunaenda kupata matatizo. Lakini wanaoenda kupata matatizo ni wale walioko juu. Na matatizo haya yanaenda kusababishwa na wao wakizungukana. Kwa taifa linaenda kuingia kwenye matatizo kwa viongozi wetu kupata matatizo ya vifo. Umeelewa? Lakini watu wasitegemee vitaongezeka, ila sio hasa kwa viongozi, sio kwetu sisi wananchi.
Kwa hiyo vifo vitaongezeka kwa mwaka huu, hasa kwa viongozi.
Yaani hilo waliweke kichwani, na kama ni wanasali wasali. Viongozi wa serikalini na ambao wanahitaji kuwa viongozi katika serikali wasali. Yaani tena wasali sana. Ni tofauti na jinsi watu wanavyofikiria kwamba raia ndo watakufa. Iko tofauti hata kidogo. Leo hii naongea, leo ni tarehe 4, si ndio?
Tarehe 4 mwezi wa 6.
Leo tarehe 4 mwezi wa 6. Ikumbukwe kwamba kinachokuja, viongozi wasipokaa katika ibada, katika maombi, wataikumbuka hii siku. Kama mtumishi Sam aliongea, na kiona kwa sababu naona matokeo.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.